Ameshinda vita. Wewe uliyekuwa katika mauti umekwisha, una mamlaka tena, una mamlaka, una mamlaka. Ulitaka kumchukua akiwa tumboni, sasa amekuja kwenye madhabahu hii. Funga mizigo mwende, funga mizigo mwende. Amekula uzazi, amependeza. Mama yake hongera, mama yake yupo. Hebu simama mama, pigieni makofi huyo mama. Shetani tunakusomea, shetani tunakusomea, shetani tunakusomea, shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka. Leo amekuletea mtoto mzuri, na huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu. Jesus. Huyu dada ni mrembo jamani. Nipe huyo mtoto. Nakaa mbali, unacheza na shetani. Shetani anataka hicho kitoto umebeba yeye. Anataka sasa. Wakati wa kujifungua ilikuwaje? Unaona? Walitaka kumnyonga kwenye uzazi. Eh? Eh? Huyu ni mtoto namweka wakfu. Naomba mafuta watumishi. Mafuta ya upako. Tunamweka wakfu leo. Tunamweka wakfu leo. Tunamweka wakfu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Jamani, katoto ni kazuri. Shetani tunakusomea. Shetani tunakusomea. Katoto ni kazuri. Tena ni katumishi ka Mungu. Katoto ni kazuri. Tena ni katumishi ka Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Anaitwa nani mtoto?
Mama yake atasema.
Mama yake atasema. Mama yake bado anamnyonga.
Jana tumehangaika mtumishi, anaanguka usiku,
Anaanguka. Si unaona?
anaanguka.
Walifuata kwenye ndoto.
Yaani nimehangaika naye mpaka saa ngapi?
Kwani si wewe Aneti juzi umezuia tungemuua?
Eh? Hebu sema tena.
Si wewe umemzuia juzi tungemuua?
Ulitaka kumuua kwa nini? Ha? Mimi nilizuia, mimi uliniona huko? Mimi niliniona?
Si wewe ulikuwa unawaombea usiku madhabahuni familia yao.
Nilikuwa nawaombea usiku. Mimi maisha yangu ni maombi. Sasa sikia. Kwa nini unamsumbua huyu mtoto? Kwa nini unamsumbua huyu mtoto?
Leo baba yake atatoka machimboni na jiwe kubwa.
Na jiwe kubwa. Kwa hiyo ndo unapambana na hiyo jiwe. Anatoka machimboni. Pale kwa Jesus. Paa uchawi, paa ushirikina, paa uganga, paa majini, paa mnaoleta vita na wanyonga. Kwisha. Tunataka watu wote ambao wako mgodini watoke na mawe, na yeye anatoka na mawe katika jina la Yesu.
Aneti, umeleta maisha mapya kwao.
Aneta ameleta maisha mapya kwao. Yes, mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maisha mapya. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Sogeza. Baba, ninamweka wakfu mtoto huyu. Baba, ninamweka wakfu huyu mtoto. Baba, tazama, umesema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Ninakomboa huyu mtoto mzuri ambao Baba umetupa kama zawadi. Ninamweka wakfu leo, namfunika kwa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu ikawa juu yake. Adui asimwone, alitaka kumuua kwenye ndoto, alitaka kumuua wakati ana mimba, lakini sasa ameletwa duniani. Baba, nafunika kwa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu ikawa juu ya mtoto huyu. Baba, ninamweka wakfu mtoto huyu. Jesus.
Ole wake aliyeonyesha hii familia hii madhabahu.
Tamka umeshika mic ni ya kwako. Aneta anawanyonga. Yesu aliona kwa Aneta anawanyonga wachawi wote aliyewaonyesha hii familia. Ninamweka mtoto huyu kwako. Baba, ninaomba huyu mtoto Agnes, njoo, njoo mshike sasa. Mimi mbona? Baba, asante kwa ajili ya zawadi ya mtoto huyu. Baba, nimemweka wakfu leo, kwa maana umesema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.